Umeshakuwa ngoja kwanza, afu unarudi wewe umeshakuwa ni mpinzani wangu. Wewe ni mpinzani wangu moja kwa moja. Maana kila kitu ni kupinga, kila kitu wewe ni kupinga.
MoBimba, hatuwezi kuishi hivyo bana.
Ah, wewe si unataka na mimi niseme ili tuelewane. Nyoa mustache afu nitafute.
Sasa mustache inaingiliaje napo?
Ah, nyoa kinafiki, unafiki. Mtu asemeka kinafiki.
Ah, mna wewe mwenyewe una ndevu kama beberu, mbona tusemi?
Nakwambia nyoa mustache nitafute.
Bwana Maramara, kuna jambo nataka tukwambie. Make kuna jambo la tukera sana sisi. Yaani wewe jamaa vipi wewe? Mbona MoBimba una fujo?
Hivi wewe, watu wote hawa wamekaa kimya, wote hawasikie fujo, wewe tu.
Lakini MoBimba, kuna vitu vya msingi ambavyo tunataka kuviongea hapa.
Haya haya, nimezima. Haya haya haya, nimezima. Ona raha sasa. Ona raha sasa, ona raha. Ona raha, ona raha.
Basi nyamaza basi wana.
Ona raha sasa.
Ah, huyu jamaa ana fujo sana huyu. Bwana Maramara, kuna jambo linatusumbua sana hapa.
Ndio.
Yaani kuhusu ndugu yako, si ndugu yako, si ni mjomba wako. Yaani ameshakuwa ni gumzo. Kila sehemu unakoenda mzungumzia mtu mmoja huyo. Si ndio Charles huyo, si Charles. Yaani kila sehemu unakoenda, iwe kisimani, iwe wapi, kila mtu anakoenda mzungumzia Charles kwa tabia yake. Yaani ametuchosha na tabia yake.
Tena iko hivi, si kwamba sisi Chale tunamchukia, lakini vijana wote wa hiki kijiji wanamzungumzia yeye. Tabia yake imekuwa mbovu sana, na sisi mpaka kufikia hatua ya kukueleza wewe, kwa kuwa wewe ni rafiki yetu. Sasa kwa kuwa wewe ni mjomba wako, kakae naye uzungumze naye. Tofauti na hapo atakuja kupigwa ndumba. Wazee wa hiki kijiji tunawafahamu.
Sasa unajua mnazungumza sijawaelewa bado. Eh? Unajua mnasema Chale, Chale, Chale. Yaani Chale kafanya nini hasa? Kwa sababu sielewi. Yaani amefanya nini hasa? Sababu mnachozungumza sijawaelewa. Hebu naomba mnyoshe mstari vizuri niwaelewe.
Ah, unataka kufafanuliwa, si ndio?
Eh?
Sikia nikwambie. Yule si ni ndugu yako yule? Yule ndugu yako ni malaya. Tena yule ni malaya. Haiwezekaniki wanawake wote anawataka kijiji kizima. Kila mwanamke anamtaka, kila mwanamke anamtaka. Unategemea sisi vijana wengine wa kijiji hiki tupate wanawake wapi? Yeye ni nani kwanza? Yaani kila mwanamke anamtaka, yeye ni nani? Sasa sikia nikwambie, wewe si ni ndugu yako. Nenda kamfikishie kabla sisi hatujamfikia.
Halafu yule si mjomba wako wewe. Sasa kamwambie tabia yake hiyo tumeichoka. Unaelewa? Kamwambie hivi. Na mimi yule nikikutana naye face to face ndio atajua najikatakata. Yaani halafu kwanza nikwambie kitu. Takuja kusababisha vita kubwa sana hapa mtaani. Yamekuwa nani bwana? Kila mwanamke wa kwake, ukifanya hivi wa kwake, ukigeuka wa kwake, ukitaka kutamka neno wa kwake. Eba, na sisi tujifadhili wapi jamani? Tujifadhili wapi jamani na sisi?
Hivi wewe MoBimba, unaona kuzungumza maneno kama hayo? Eh? Charles tupo naye nyumbani pale. Wewe umeshindwa kana kuzungumza naye. Yaani haya maneno ya kuleta kwa barabarani mtaani kuja kuyazungumzia hapa kijiweni, si ndio?
Mimi nimesema kama mfano. Charles kwanza haina haja hata kwenda kumwambia. Charles ni mtu safi bomba. Kwanza yule katoka mjini, niwaambie yule katoka mjini. Huwezi kufananisha na sisi bana. Ni mjanja yule. Piga jinsi yake machanika chanika hivi, anatembeaga na begi mgongoni, hapa ana bonge la simu. Yule ni mjanja. Sasa hawa hata kutongoza hawajui.
Msikizeni. Umenielewa? Mlichoniambia mtaenda kukifanyia kazi.
Sawa sawa.
Yule Chale mimi ni mjomba wangu. Umenielewa? Mtaenda kuzungumza naye na naamini haya yote mliyozungumza hapa hayatajirudia.
Yule piga, yule vunja. Yule atakiwa vunjwa hata miguu yule.
Acha utani, umesikia? MoBimba, naomba tuheshimiane. Nipe redio yangu.
Tunasikiliza ndugu zenu.
Nipe redio yangu. Nipe hii redio.
Bana na wewe bana, wewe bana.
Bwana, kwanza haina hata base.
Basi sawa mara.
Radio haina base, radio gani?
Haya sawa. Lakini Mobimba, sisi tupo tunazungumzia vitu vya ukweli, wewe unaleta masiala yako. Wewe unajiona upo sawa kweli?
Nani hasa kaita masiara? Ngoja utasikia itakachotokea leo. Yule mimi nakatakata, napiga. Yule Charles mtu gani, mtu mdogo yule? Yule nikimweka kwenye kibini namna hii. Mngekuwa ni
Sasa mbona wakati alikuwepo ulikuwa hujaongea maneno? Wewe ni kigogo sana unajua.
sasa ndugu yangu na nyinyi. Mimi ni chawa tu pale nalishwa bure na sura. Hata hiyo shuka yenyewe naojifunika ni Charles alinitunuku. Rafiki mtaongea nini? Na nyie nao acheni mnyoshwe kutongoza amjue mumekaa mnazidi kuisha kwa sababu ya mawazo. Nyinyi waacheni watu wa mjini waje kuwapa semina.
Bashiru.
Bashiru.
Bashiru. Bashiru. Bashiru. Bwana. Kwema Bashiru.
Sawa, vipi? Kuna shida gani?
Sasa Bashiru, tusaidie hifadhi ya kulala.
Na leo tena. Ni hivi, nimewachoka. Yaani nimewachoka. Haiwezekani kwanza kama wewe, yule mjomba wako analala kwa kujinafasi. Afu mimi niwe nalala kwa kujibanabana. Inakuwa haiwezekani. Hebu tafuteni utaratibu mwingine. Tafuteni utaratibu mwingine, mimi kwangu haiwezekani.
Bashiru, msikilize, tusaidie bana. Hebu tusaidie leo mara ya mwisho.
Ni hivi, hakuna cha mara ya mwisho wala mara ya kwanza. Mimi nimeshasema nimechoka. Nimewachoka. Tafuteni utaratibu mwingine.
Oya Bashiru. Bashiru. Bashiru.
Bashiru nini na wewe naye bana wewe? Wewe ndio mwenye matatizo wewe. Yule Charles sio kushindwa kumwambia yule. Namwambia kabisa yule. Haya, sasa hivi sisi tunahangaika huku, yeye anakula burudani. Burudani. Anakula burudani mpaka sasa hivi. Sisi tunahangaika huku. Ana burudani kule. Wewe tumekaa huku tuko mwenye mahangaiko. Wewe unaona rizika. Haya, sasa hivi sisi tunahangaika huku, yeye anakula burudani. Burudani. Anakula burudani mpaka sasa hivi. Sisi tunahangaika huku. Yeye anakula burudani. Charles. Sisi tunahangaika huku. Burudani inaendelea. Burudani inaendelea mpaka sasa hivi. Kwa hiyo mtu mzima amekaa madevu namna hii. Sasa kuna nini? Bashiru. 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 Yule bweye kashaondoka bana. Nimebaki peke yangu. Nipe kahifadhi ndugu yangu.
Wewe unielewe. Nitakuumiza. Tembea.
Najiona. Basi unajiona na wewe una geto. Na hapo ndo hujanunua sora sasa. Ungenunua sora labda. Oh, unaona mageto wewe. Sio jipigisha mnyayo hapo, umeelewa? Umeniacha kule kiherehere ukakimbilia huku. Na kukuta bado huko mpaka sasa hivi umekaa hapa nje. Huna lolote la kufanya. Nisikilize nikwambie. Hamwezi mkanitembeza usiku kucha mimi. Mpaka sasa hivi masaa 8 ya usiku niko nje. Nakwambia hivi, nitasema maneno hapa majirani hao mpaka wasikie. Na nikwambie nitakwenda kumwamsha mzee ajue mipango yenu yote mnayoyafanya nyinyi.
Sikiza Mobimba, umeelewa? Nitaenda kuzungumza nao bwana mdogo. Naomba usipige kelele.
Kamlete hapa, kamlete hapa.
Naomba usipige kelele sasa ni usiku.
Kamlete.
Kama unaongea ongea tunapiga piga kelele uone sasa usiku wa manane usiku kusaibisha watu.
Hapa mzee mmekae midevu minene midevu imejaa kidevu kizima, lakini kale kabwana kadogo dogo tu kanamnyanyasa. Kale tunakashika na kandamiza goti pale, ngumi mbili tatu, toa damu kabisa. Ngoa pua, weka pembeni, kesho hospitali wafanyiwa nani operation. Na
Huyu ni mjomba wangu anaitwa MoBimba.
we koma wewe. Usinizoee, umesikia wewe? Usinizoee kabisa wewe. Unatulaza nje hapa sema mjomba wangu anaitwa MoBimba. Wewe unifahamu mimi wewe? Bafu nini wewe?
Kwani shida iko wapi jamani?
Kimya. Kimya. Ndio ulikuwa naye huyu. Kijiji kizima kinamfahamu. Hana hata 10.
Ratiba yako kuhusu kesho ikoje?
Mimi kesho naenda zangu mjini jioni.
Unaonaje kama tukionana kesho?
Kama tukionana kesho, labda tujitahidi tuonane asubuhi kwa sababu jioni nitaenda zangu mjini.
Sio mbaya pia.
Odi wenyewe.
Karibu.
Hujambo?
Jambo, shikamoo bibi.
Marahaba za hapa.
Salama.
Na kiu mwanangu, naomba nisaidie hata maji ya kunywa.
Ah, sawa.
Asante mwanangu, nilikuwa na kiu kweli. Sasa zamani mwanangu, naomba hata kuni tatu tu nikapike ugali.
Hizo kuni ni za biashara bibi, leo kama unalipia.
Najua kama zinauza, sina hela, ndio maana nimekuomba nigeta mbili tu nikapike ka ugali mwanangu.
Ni za biashara bibi yangu.
Naomba.
We bibi. Unataka nikwambie mara ngapi kuni ni za biashara? Au umekuja na jambo lako lingine hapa? Sasa kama umekuja na jambo lako lingine hapo umekwama. Nenda.
Sio hivyo mwanangu.
Nenda.
Unasikia? Sasa hapa ndipo nimepata picha. Unajua huyu jamaa alikuwa na migogoro na Bifitina.
Ewa, nimekumbuka. Unajua huyu bwana mara nyingi sana alikuwa na ugomvi na Bifitina.
Ndio mashamba sasa. Yaani huyo bwana unaona bwana alikuwa hana sehemu ya kufanyia nini ka kilimo. Sasa ndo akaenda kwa Bibi Fitina. Bibi Fitina, naam. Eh bwana, naomba uniazime kashamba kako nipige ka kilimo. Unaona bana? Bibi Fitina akasema bana lima. Sasa jamaa kanogewa. Bibi Fitina kila akimfuata, nipe shamba langu jamaa. Hataki, anataka kumdhulumu.
Sasa Mobimba, yule bibi huwa anadhulumika kweli?
Bibi Fitina umdhulumu.
Sasa mimi ninachokiona hapa, huyu amerogwa. Hichi kifo sio cha kawaida.
Kweli jamaa kujinyonga huyu?
Ah, haiwezekani. Kwa hiyo tunafanyaje?
Ebane. Ebane. Twende.
Sasa tunaendaje Mobimba?
Bana twende. Kuhusu twende.
Sitoe hata msaada.
Wazee wenzangu nimewaita katika hichi kikao ili tuzungumzie mambo yaliyokisiri katika hichi kijiji. Kuna mauaji yanayoendelea kwenye hichi kijiji. Kuna magonjwa ya kila aina yanayoendelea katika hichi kijiji. Tena magonjwa makubwa. Na anayoyafanya haya maswala tunamfahamu. Kwa nini tusimdhibiti huyu mtu?
Katika hili mimi naafiki. Ina maana tuendelee mbele. Vinginevyo tutateketea, familia zetu zote zitakwisha.
Ndugu zangu, tuache utani. Hayo yote mliongea kweli yako sahihi. Malazi yanatokea kila mara, watu wanakufa kila siku. Lakini ninavyomfahamu yule mama, endapo akigundua tu kama hapa sijui imekuwaje, ndugu zangu, tutakwisha sisi na familia zetu. Yule mama mimi namfahamu fika.
Levo, acha woga, sisi tupo. Tutakusaidia ndugu yetu. Kwani unakuwa na woga wa namna hiyo?
Mzee mwenzangu, mimi sio muoga. Mimi hapa unavyoniona hapa nilipo hapa, sina chanjo, sina kinga ya aina yoyote hapa. Mfano sasa hapa nikipigwa kombola hapa inakuwaje wazee wenzangu?
Tutakusaidia ndugu yangu, tusonge mbele, usiogope, ili tuweze kuyatuliza haya masuala ambayo yanaendelea kwenye kijiji chetu.
Ndugu zangu, hebu sikilizeni. Kuna mganga hapo katikati. Mimi nitamwendea yule mganga ili aje atuzindikie kijiji chetu pamoja na familia zetu ili kuliondoa hili tatizo. Lakini pia sijafunga. Yoyote anaweza akamleta mganga mwingine tukamshindanisha na huyu wa kijiji hicho cha katikati. Tutakayemuona ni bora, basi ndio yeye ataotuzindikia kijiji chetu hichi.
Ninaafiki mimi. Tusonge mbele, tusiogope kitu.
Ndugu zangu, mimi nawatakia heri na safari njema kwa hilo. Ila la kusema mimi nihusishe hapo hamna. Acha niwe muoga. Na mara nyingi muoga alirudi salama.
Mzee Ramadhani, kwa kuwa Levo ameshakuwa muoga, sisi tuchukue hili jukumu. Naona tulimalize hili tatizo. Lakini tukikalia ya huyu, tutaendelea kufa kila siku kila siku, na watoto watakuwa wanaugua na wake zetu na sisi. Tuamke sisi wenyewe tulishughulikie hili.
Sawa, acha tu. Kunguru muoga alirudi salama.
Shikamoo baba.
Marhaba Halima.
Ah, kwangu kwema. Baba, imekuwa ni vizuri sana tumekutana hapa njiani.
Naam.
Kuna jambo linanisumbua.
Envy, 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 envy. Chuki zisizo na sababu, wivu usojenga. Envy, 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 wivu usio na faida, chuki zisizo na faida.